Hello, hello wa Kenya. Nataka kuanza na issue ya Gaucho. Kila mahali nasikia Gaucho, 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 Gaucho. Leo hii nimeamua kuja clarify hii mambo. Mimi nataka kusema hivi. Na, au wenye wana complain that Gaucho amepewa kazi, Gaucho hajasoma. Gaucho akona ile kitu inaitwa wisdom ambayo ni Mungu alimpatia. Huyo ni mwerevu hata kushinda mwenye amesoma vitabu 50 kwa library. And fellow Kenyans, tunafaa to understand na tunafaa ku understand kazi ya kuwa board member. Board member dungi mtu shindano. Board member dungi mtu shindano. Sasa tusiblame Gaucho, wacheni Gaucho pia kule payslip. Tuache kuleta hii mambo ati hajasoma hajasoma. Gaucho mwache ndugu yangu pia akule kwa amani. Calvin Sokot akule nini kazi kwa amani. And leo hii nimefurahia sana. Nilikuwa na follow, alikuwa na mkutano yake ya kwanza leo. Gaucho amesema kizungu kubwa kubwa, terminology kubwa kubwa, wale ambao walikuwa nadhani hatajasoma, Gaucho is more wise. Nyinyi mking'ang'ana na knowledge yako na wisdom, more wise. Sasa nyinyi mdescribe tu hivyo. Number two, I want to talk about the issue of zoning. The only thing ambayo inafanya relationship yetu na UDA haita last ni hii mambo ya kupinga mambo ya zoning. Ni hii mambo ya kupinga mambo ya zoning. Zoning ndio kitu ambayo itafanya at least tukuwe na nguvu because number one, how and when and since when territory ambayo tuko strong UDA wanataka kuingiza mtu wao, how? Zoning lazima, hiyo ni lazima. Sisi kama watu wa ODM hiyo hatutalazimisha UDA, na kama hawawezi mambo ya zoning watuambie Oburu tumpackage asimame presidential candidate 2027. Hiyo kama Ruto ameona hawezi, tutasukuma huyo Oburu wetu asimame presidential candidate 2027. Hata Kibaki alisukumwa kwa wheelchair na akapiga miaka 10 na akapona. Oburu bado ni kijana mchanga, yule ni kijana Gen Z. Kwani mnaona Oburu pia hawezi simama? So Ruto pia jue akikata mambo ya zoning, Oburu tunamsimamisha na kuwa presidential candidate, na huyo anaingia Nyalodia asubuhi na mapema. This time hatubatishi na tuko tayari. Na hii issue ya kina Sifuna kesho ya kwenda Kisumu, bwana, mkijipiga tear gas hiyo ni kivyenu, mumejipiga ni nyinyi. Sisi kesho tukienda mambo ya tear gas ama mmejiletea vurugu, tutasema ni Babu akapiga Sifuna. Sisi watu kama wa ODM tutakuwa na rally yetu ambayo tunaipanga kwenda Mombasa. Tunarudi officially kuanzia Mombasa, Pwani. Hiyo ndio mambo ambayo hatuwezi kaa chini tunapangia wale ambao hawajui mahali wanaelekea. Na tunataka mkutano yenu ya kesho mkuwe officially, muambie watu kuwa amuko kwenye chama ya ODM mkiwa Kisumu. Museme mko mahali inaitwa PRM kwenye chama yenyu. Museme mko kwenye PRM, amuko kwenye ODM, so that the supporters of ODM wakiagree na nyinyi watawasupport, ni sawa. Muache kujificha kwenye chama ya ODM. Na hii chama nimeshaingilia kati, tunataka kufagia uchafu zote. Na Joho, nashukuru Joho sana, Ali Hassan alisema Ruto akidhani atikuwa anatutisha na ndovu zake, akitoa moja si tunamtolea hela, akitoa lile tunatoa lile. Na tuko tunataka kuambia Ruto, si lazima tupatie pesa zako. ODM is worth money. Masupporters wetu wa ODM wanataka only one thing, what we call zoning, ndio tukusupport His Excellency William Samoei Ruto, but we cannot talk now na umetukataza mambo ya zoning. You want even to enter into our territories. You want to make us weak. We can't allow something like that. Na sisi tuko tayari kupambana na nyinyi. Tuko tayari kupambana na nyinyi. Sisi hatuna shida na wale ambao kesho watajipiga huko Kisumu au wajilime tu. Hiyo ni career yao. Babu kapangia Sifuna, hiyo ni mazoea. Kama vile juzi juzi walipangia Kinososi, hiyo ni mazoea, tumewazoea. Au kesho wajipange. Sisi shida ambayo tuko nayo, watu wengi wanajiuliza Wanatuuliza ati kwa nini tunatoka kwa ndoa ambayo tulikuwa tumetengeneza. Leo nimetoka clarify the issue ya hiyo ndoa ni mambo ya zoning only. Zoning ikishaisha tutarudi kuvaa kiatu moja. Na muogope Oburu Odinga. Hiyo viatu ya vile ya baba sasa inatoshea Oburu Odinga vizuri vizuri. Asanteni sana.